Twende mtoto hadi nyuma kule. Twende, twende. Sema Dnasse. Sema tutatoboa. Sema tutatoboa. Pesa tuzitafute hata kwa kukesha. Chunga wanangu tutatoboa. Damu wa kumshinda Mungu kamwe, hasa ukionyesha bidii. Mwanadamu si ni pesa, tuzitafute hata kwa kukesha. Chunga sana zisije kukupa presha, ukaja acha wengine wanatesa. Haijalishi maskini, dawa yetu kubwa kupambana.
Kukaa chini mimi na kabineti yangu ambayo kabla sijafanya kitu chochote lazima tukae chini tu discuss. Tukaona ni kitu gani ambacho Dnasse akikifanya kitakuwa tofauti na wasanii ambao wanafanya. Tukaamua tufanye kitu cha tofauti kidogo. Cha kwanza tukaikumbuka elimu. Unajua bana, elimu ni kila kitu. Leo tunaandika mistari mizuri, kama tutatoboa kama twende, ni kwa sababu ya elimu. So tukaona tuwakumbuke kwanza wanafunzi. Tuwakumbuke wanafunzi, then tuje na mambo mengine. So ili wazo litoka kwenye cabinet yangu, tuseme kwenye crew nzima ya B Music Sound.
Yeah. Kitu kizuri mzee, na ni wasanii wachache sana wanakumbuka katika kurudisha katika jamii. Wewe na timu yako mlifikiria kitu gani hasa kwamba bana, kwa nini tukapake rangi na tuwasaidie watoto wa kike?
Yeah, cha kwanza kabisa niseme tunashukuru kwa mapokezi ya kazi zetu ambazo tunazifanya kila siku. Kwa matokeo ya kazi zetu yanafanya tuzidi kuikumbuka zaidi jamii. So tunaamini tukizidi kusapotiwa kila kunapokucha, kuna uwezekano wa kufanya mengine makubwa zaidi ya haya, kwa sababu wasanii ni wengi, lakini wanaokumbuka kwenye engo hii ni wachache sana. So tunatamani tuzungumziwe kwa mazuri, sio kikikiki ambazo zisizokuwa na sababu. Tuzungumziwe pia na kwenye jamii pia. Wajue kabisa Dnasse, mtu anapomzungumzia Dnasse amwangalie ajue kabisa huyu ni mtoto wa Tanzania kweli kweli.
Na hapo kwenye kikikiki wewe unafahamika kama ni msanii wa kiki sana.
Ni watu tu tafsiri zao. Yaani niseme hawajanielewa vizuri.
Okay.
Ila lakini kwa situation hii, kwa mwendo huu tunavyozidi kuenda, watazidi kutambua. Si uliona kitu kilichotokea Soweto pale?
Yeah.
So nimegundua kwamba wasanii ni wasanii wachache sana ambao wanakumbuka sehemu walizotoka. So mimi najitahidi kukumbuka baadhi ya vitu nilivyovifanya, lakini pia ni sehemu ya kushukuru. Ni sehemu ya kushukuru juu ya mapokeo ya kazi zangu zinazokuwa naziachia kila kunapokucha.
Ni kwa nini umeamua kufanya katika shule ya sekondari, shule za sekondari na sio shule za msingi ama watoto wadogo kabisa?
Nilitamani nifanye kila engo, nilitamani nifanye kwenye shule za msingi, lakini pia naangalia generation kwa sababu mimi target yangu kubwa ni kutengeneza generation yangu. So naona kabisa baada ya miaka mitatu wanafunzi waliopo hapa ndo wanafunzi tutawapata mavyuoni huko. So natamani wanavyoingia huko wakutane na habari za Dnasse. So najitahidi kutengeneza kizazi changu mwenyewe na I believe tutafika na tutatengeneza kizazi chetu.
Hii project ni tunaishia katika shule hii ya Mwalimu Nyerere ama ni project ambayo ni endelevu?
Mimi niseme itakuwa exclusive. Nisiseme, nisiongee mambo mengi kwa sababu tunapopanga na Mwenyezi Mungu pia anapanga ya kwake. So hatujui, tuombe tu Mwenyezi Mungu tuamke salama, lakini pia azidi kutupa akili na afya. Kuna mengi ambayo yako chini ya kapeti yanatakiwa yafanywe, yatafanywa. So siwezi nikasema kwamba hili tutafanya wapi na wapi au nikatoa ahadi, lakini Mungu akijalia tutafika sehemu zote. Kikubwa tu watu wawe karibu na akaunti zetu, waendelee kufuatilia SDP kama hivyo, wafuatilie kwa JTV, watazidi kuona mambo mengi ambayo Dnasse anayafanya.
Okay.
Yeah.
So wewe ulisoma wapi sekondari?
Sekondari bana, mimi nitakiwa nije nisome hapa Nyerere. Lakini huku na kule nakumbuka nilisomaga shule moja inaitwa Chemchemu iko Sumbawanga, lakini pia nimesoma Tukuyu. Kuna shule moja inaitwa Rubara.
Ulihama.
Rubara ndo nimemalizia shule pale, lakini nilianza huku shule yangu kabisa kuanzia ni shule ya Tunduma pale.
Kwa nini ukufikiria uende kwenye shule ulizosoma na ukaichagua Mwalimu Nyerere?
Mwalimu Nyerere kwa sababu cha kwanza kabisa ni mtoto wao wa nyumbani. Mimi ni zao 80% ya watu ambao wamesoma hapa wanamjua Dnasse ni nani, wanaweza kuelezea ukuaji wa Dnasse hadi alipofika. Na kuna baadhi ya watu ambao wanatufahamu ambao ni wakubwa na ni walimu pia wametufundisha. Nikaona nitengeneze kitu kwa sababu hapa ni nyumbani, lakini na wish, natamani kuja kufanya baadhi ya vitu katika shule nilizozisoma. Kwa mfano kuna shule yangu moja ambayo nimesoma shule ya msingi huko iko Ireje ndani huko ni mbali sana. So nikaona nianze na hapa karibu ambapo ni nyumbani kabisa, wananijua vizuri, nimecheza nao, nimekuwa nao. So lazima nipokee baraka kwanza za nyumbani, then tuendelee tunavyoendelea, tunavyoenda huko mbele Watu hawawezi wakaongea kwamba bana tumekusahau nyumbani, kwa sababu nyumbani kwanza.
Okay, unaambiaje fans wa Dnasse ambao wanakufuatilia kupitia muziki wako na harakati zako za muziki ambazo unazifanya, ikiwepo leo kama hii kutoa kuikumbuka jamii yako ambayo imekulea na unaamini ndio mashabiki zako?
Yeah, kikubwa tu mimi niseme tuungane kwenye hivi vitu. Tuungane kwa sababu Dnasse sio kama nina nguvu sana, nina nguvu kidogo. So kama kuna kitu ambacho wao wanahisi wakiungana na Dnasse kinaweza kikatoka au kikapenetrate zaidi, wana uwezo pia wa kuchangia, kwa sababu kuna wadau ambao huenda wanatamani kuungana na Dnasse siku ya leo, wawape pia watoto pedi za shule. Kwa mfano sisi tumeleta kwa uchache, sio nyingi sana, ni kidogo tu, na shule hii tulitamani tungepaka shule yote nzima, lakini tumefanya kutokana na bajeti yetu ni ndogo. So natamani next time kama tutakuwa na project, wadau wakijitokeza pia kuendelea kutia nguvu hapa kwa Dnasse, tunaweza tukawa tumetengeneza kitu kizuri, lakini pia tutaikumbuka jamii yetu. So niseme mimi nashukuru sana kwa support yao, lakini pia wasisite kuendelea kutufuatilia kwa sababu tuna mengi ya kuyafanya na tunatamani kuitoa sanaa yetu ilipo na kuipeleka sehemu nyingine.
Hakika tutatoboa na mitihani yetu, au sio? Eh bwana, hii ni crew ya Dnasse, msanii wa Nyanda za Juu Kusini. Leo tumekuja shuleni kwetu hapa, mara nikisema kwenu ina maana mimi nitajitoa. Shuleni kwetu hapa kwa lengo la kuwasapoti na kuweka mazingira yetu vizuri. Tumekuja kupaka rangi kwenye viunga vyetu vya shule. Lakini pia msanii Dnasse baada ya kupaka viunga shule nyingi, na leo tuko hapa Nyerere, na pia ameleta pedi kwa ajili ya kuwapa watoto wa kike. Kwa hiyo hii ni mifano mizuri kwa wasanii wa Nyanda za Juu Kusini kwamba baada ya kuimba unatakiwa urudi kwenye jamii kuishukuru pia kazi zako unazofanya. Lakini nyimbo ya Tutatoboa, haya ni matokeo ya nyimbo ya Tutatoboa. Baada ya kumaliza ile nyimbo, video yake kutoka, matokeo yake ndio haya, faida zile ambazo tunazipata kwenye nyimbo ile ndio tunaleta kwenye jamii. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Watanzania wote na wasanii wote.
Kiukweli tunashukuru sana binafsi kama msanii wetu wa mkoa wa Songwe, wilaya ya Momba, umetuwezesha kama sisi wakandarasi kwa kazi uliyotupa hii ya kufanya.
Ya bahati sana hapa Mwalimu JK Nyerere Sekondari tumempokea msanii mkubwa Dnasse, ametutembelea hapa shuleni na ametufanyia mambo mazuri sana. Kwanza amekuja kutunga mkono kwenye swala la afya na mazingira, ametusaidia kupaka rangi kwenye viunga vya mazingira yetu. Rangi imepakwa hapa kutoka asubuhi mpaka mchana huu, kwa mambo yameenda vizuri sana. Msanii Dnasse hajaishia hapo tu, amekuja mpaka kutusapoti kwenye swala zima la malezi kwa watoto wa kike. Ametuletea pedi hapa, katoni kadhaa za pedi zimekabidhiwa hapa kwa niaba mkuu wa shule. Kwa kweli tunamshukuru sana msanii Dnasse. Unajua msanii anapokuwa anaikumbuka jamii, kurejesha kwenye jamii kile kichache alichojaliwa ni jambo jema sana, na wakati mwingine sio wasanii wote ambao wanakumbuka kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa upekee tunamshukuru sana Dnasse. Sisi kama taasisi na jumuiya Mwalimu JK Nyerere Sekondari amefanya jambo jema sana. Lakini vile vile sisi hapa shuleni, hasa nikiongea mimi kama mwalimu wa michezo, tunafanya mambo mengi sana na tunasimamia vitu vingi sana. Kumbuka tuna jukumu la kugundua na kuvilea vipaji vya watoto. Ujue tuna watoto wengi ambao wanapenda kuimba. Kwa hiyo leo hii kumuona msanii Dnasse wamefurahi sana. Wamefurahi sana hata alivyojaribu kuwapa wimbo wake mmoja wa Tutatoboa, wameenjoy sana na walikuwa wakiitikia vizuri sana. Na kama unavyojua watu wanapokuwa shuleni wanakuwa wanatafuta kutoboa. Kwa hiyo huu wimbo unawa inspire wanafunzi waweze kupambana wakiamini kwamba kuna siku watatoboa. Lakini kwa wale ambao wanaimba ni jambo jema sana, kwa sababu umemuona msanii ambaye tayari ashafika hatua kubwa, kwa na wao wanaamini kwamba siku moja na wao wanaweza kufikia hatua kama hiyo. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa shule wa Mwalimu JK Nyerere Sekondari tunamshukuru sana msanii Dnasse.
Msanii Dnasse au vipi? So ni kitu poa, na hii inaweza kuwa ni funzo kwa wasanii wengine kutoka nyanda za juu kusini kukumbuka na kuwekeza kupitia elimu, kwa sababu elimu bana jambo ambalo hata sisi limetufanya leo tumekuwa hapa. Bana, usisahau ku like, ku share na ku comment na kuendelea kuwa na sisi hapa hapa YouTube kila siku. Ciao.
Hakuna mwanadamu wa kumshinda Mungu kamwe.
To Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.